Ya kazi yenu, mafunzo kazi, tunaweza kusema mafunzo kazi kwa ajili ya kazi zenu. Na mara kwa mara maafisa wetu wanakuwa wanakuja katika eneo la Forodhani, lakini kinaonekana bado Forodhani tumezungumza ni eneo la kitalii. Watalii wengi wanakuja wa ndani na wa nje, na wanapokuja wanakuja kufuata mahitaji yale ambayo yaliyowekwa, lakini inaonekana kwamba kama watu wa Forodhani kama vile wametupwa, wapo hapo tu wafanye vile ambavyo wanavyoweza wao wenyewe, lakini kumbe kuna serikali. Serikali inawasimamia na anaosimamia wapo. Sasa kwa maksudi hayo, manake kuonekana bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika suala zima la afya ya jamii. Baraza la Manispaa kwa kushirikiana pamoja na Mamlaka Mji Mkongwe na uongozi wa Forodhani Park pamoja na Baraza la Maafisa wa Afya ya Jamii na Mazingira wameamua kwa maksudi kuandaa mafunzo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao za vyakula katika eneo la Forodhani kwa nyakati za usiku, ili sasa manake tusende tukamkamata mtu akazungumza kwamba mimi silijui hilo, mimi sifahamu hilo. Lakini leo hii kila mmoja atatoka atapata mafunzo ambayo yanakidhi, manake isije ikaonekana kwamba tumewafungia lakini hatukuwapa mafunzo, tumepafunga Forodhani lakini hatukuwapa mafunzo. Na mara moja iliwahi kutokezea. Kwa vile mnadili na afya ya jamii na afya ya jamii ndio msingi wa mtu kuweza kuishi na kufanya kazi katika mazingira ambayo sahihi. Tumeonelea ni vyema ndugu zetu tukae na nyinyi kwa nia njema kabisa kuwapa mafunzo haya, na lengo la mafunzo haya yapo kama hivi ifuatavyo. Kwanza, kuhakikisha wafanyabiashara wa vyakula wanafuata masharti na vigezo kwa mujibu wa sheria zilizomo. Kuna sheria mbalimbali, zipo za manispaa, zipo za sheria za watu wa baraza la afya na sheria za mazingira pia zipo kwa ajili ya usimamizi wenu nyinyi. La pili, kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanachukua hatua stahiki za kisheria wanapokwenda kinyume na taratibu walizopewa. Kuhakikisha wafanyabiashara wanachukuliwa hatua, maanake baada ya hapa tayari tutazungumza sasa tunakwenda kuchukua hatua, maana kwenye mafunzo haya baada ya yote haya hatakwenda tu bure bure, maanake tushawapa hili. Funika chakula, usituletee chakula kilichoharibika kiporo, Usituletee sijui chakula, usituzie bei ghali kinyume na utaratibu ambao uliowekwa. Sasa ukenda nayo kinyume, sasa tunakubaliana hapa katika mafunzo haya yote yameingizwa, maanake tunakwenda kukuchukulia hatua kwa mujibu wa utaratibu. Namba tatu, tutawajazisha fomu za mikataba ambayo tutakubaliana baada ya mafunzo haya. Baada ya hayo yote ambayo yanazungumzwa, basi mwisho wa siku utajaza mkataba wa kukubaliana na hayo masharti ambayo yaliyowekwa. Once utakapokwenda kinyume, maanake mkataba ule ule wewe ndio utakao kufunga na utakwenda kushtaki, utaenda kushtaki pahala popote, lakini sisi tutakuwa tumekufunza mafunzo yetu ya siku 3 na tukakupa masharti yetu haya hapa, na tukakujazisha mkataba. Sasa kwenye mkataba umeenda kinyume na mkataba, wewe mwenyewe sasa umeshajivua kuwepo pale katika bustani ya Forodhani kufanya biashara ya kuhudumia wananchi wa Zanzibar.